That position that Kimathi used to hold. Chukua kijana yako peleka Todonyang. Ama uzae afike inji yangu umpeleke huko Todonyang. And I'm saying this without any fear of anything. Ragat. Eh? Chukua kijana yako leo, peleka Kiganjo ama peleka APS ama peleka wapi. After amemaliza, chukua yeye peleka Todonyang. As simple as that. OCPD Athi River, zaa wako. Chukua peleka. Deputy OCS Chumvi. Zaa wako. Chukua peleka Todonyang. Enda ufrustrate yeye huko. Nyinyi watu sijui kama vichwa zenu ni mzuri ama ni mbaya.
Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau na wadakuzi, huyo ni Hiram Kimathi ambaye ni ex policeman, na hii ni baada ya yeye kuresign na kusema kwamba hataki kazi ya kukandamiza Wakenya. Na kwa wale ambao wajui, Hiram Kimathi ni askari ambaye alikuwa pale Machakos County ambapo amekuwa akifanya kazi na amekuwa kipaumbele kuwatetea Wakenya dhidi ya dhulma za police brutality. Na Hiram Kimathi aliweza kucome up to limelight wakati ambapo wana Gen Z walikuwa wakiandamana na kuweza kusema kwamba wanataka change hapa nchini kulingana na jinsi ambavyo mambo yanaendeshwa humu nchini. Na wana Gen Z walikuwa wakipigwa pale na ika happen kwamba kukawa na police brutality, na ni kitu ambacho Hiram Kimathi amekuwa kipaumbele kuweza kueducate his fellow colleagues na kuambia kwamba Wakenya wako na rights ya kuweza kuprotest kwa sababu constitution ina wakubalisha pale kuweza kuprotest. Na katika maandamano tuliweza kuona kwamba polisi walikuwa wakitumia maximum force ambayo ilikuwa inapelekea Wakenya wengi kuweza kupigwa risasi, kuiaga dunia na wengine kupata majeraha na kupelekwa hospitalini. Kama kuna hii kesi ambayo Boniface Kariuki ambaye alipigwa risasi kwenye kichwa at a cross range na afisa wa polisi pale na akaweza kuiaga dunia, na huyo Hiram Kimathi aliweza kwenda mbele na kuweza kuadvise his fellow colleagues na kuambia kwamba unafaa kuanalyze situation jinsi ambavyo ipo, wakati ambapo unafaa kuangalia kwamba you are there to protect lives and property of Kenyan citizen, na akasema kwamba hakuna mahali ambapo constitution ina allow afisa wa polisi kuweza kumpiga risasi Mkenya na kumuua hapa hapo. Na pia amekuwa akimkashifu sana CS wa Interior Kipchumba Murkomen ambapo aliweza kuweza kutoa order to shoot to kill, na ni kitu ambacho alikikashifu sana, na kwa sababu amekuwa very vocal kuweza kuwatetea Wakenya na pia kujaribu ku make change katika police system, imeweza kumfanya akaweza kupatikana pabaya na ikaweza kupelekea yeye kuweza kuwa transferred with immediate effect, na ni kitu ambacho hakuwa anakitarajia pale. Na kulingana na yeye anasema kwamba transfer ya kwake iko halali, iliweza kutoka pale juu ofisi kuu ambayo ni ya waziri na oda zikapitia pale vile, na anasema kwamba kama ingekuwa eti ni 20 police officers waliokuwa transferred ingekuwa story ingine, lakini ikawa ni yeye peke yake aliweza kuwa transferred na kuenda place inaitwa pale Turkana ambapo alikuwa anatarajiwa kufanya kazi huko Todonyang, na akaweza kusema kwamba eti kulikuwa na mpango wa yeye kuweza kuondolewa ama kuweza kuuliwa pale kulingana na yeye, na ni kitu ambacho aliona kwamba Hawezi kufanya kulingana jinsi ambavyo wanataka, na akaweza kuresign pale, na akasema hivi, akaambia Kipchumba Murkomen kwamba kama anataka ati yeye aweze kwenda pale hataenda, labda yeye aweze kuzaa mtoto wake na aweze kumpeleka kule Todonyang, na akaambia Lagat hivyo na wakubwa wa kwake pale, na ni kitu ambacho kimeweza kupokelewa with mixed reaction kutoka kwa Kenya ambao wameenda mbele na kumwambia kwamba decision ambayo aliweza kuitake pale ya kuresign ni decision poa, kwa sababu amekuwa kipaumbele ya kuweza kuhakikisha kwamba the police system imeweza kuchange na kuweza kutake matakwa ya Wakenya. Na pia alienda mbele na kuweza kucriticize orders ambazo rais wa Kenya aliweza kushare pale, ambapo alisema kwamba police are supposed to shoot goons ama watu ambao wanaharibu mali ya Wakenya kwenye mguu, na akasema kwamba hakuna mali ambapo constitution imesema ati watu waweza kushutiwa kwenye mguu. Na hizi sentiments za kwake zilikuwa supported by Nairobi Senator Sifuna ambaye alisema kwamba kuna watu ambao waliweza kuiaga dunia baada ya kupigwa risasi kwenye mguu. Wacha tuzidi kumsikiza kwa uzaidi huyu kaka.
But you came across a guy who his heart knows where it is. I am a man on a vision. Niliona siku ingine time ya kampeni watu wengine wakilia juu ya magari. Oh, usiue watoto yangu. Usifanyie watoto yangu nini? Addressing to the former President Uhuru Kenyatta. And he didn't touch you. He was not even concerned about that. Today now, you are killing us late, left and center. And the last person you want to kill and eliminate is Hiram Kimathi. What have I done to you to deserve death? Let me ask you when I'm alive. What have I done to you? So my simple response to you, zaeni watoto yenu, watoeni outside the country, kujeni muwapeleke Todonyang. They can survive there so well. So to everybody who will be listening to me this morning, I have made a decision and I'm not going back. If you think you can intimidate me by trying to impose transfers so that now you may eliminate me and stuff, I am telling you, even the churches you are building in State House, they will consume you. Do whatever you want to do. But I voted for this government. Nilichunga makura zenu zote. And Orengo was very right. Once he said, one day, the same same regimes that you vote for will consume your people. It's a government that eats its own people. So, Kipchumba, tafuta mwenye anataka kazi, mpeleke huko. Usinipatie vizu za kipumbavu mimi. Chukua ama we mwenyewe uende huko. Don't bring this nonsense to me. Don't fear you. Natimbia.